Naam, basi tukiachana na masuala na siasa za mchujo wa vyama ni kwamba pwani ya Kenya imeshuhudia mahangaiko kadha wa kadha, na baadhi ya wananchi wanahisi kuwa hata viongozi na wanaharakati kutoka eneo hilo hawajajitolea fika kukabili matatizo yanayozonga wapwani, ndiposa kunachipuka makundi mfano vuguvugu la MRC. Je, wadau husika pwani wamefanya juhudi zipi kutatua dhulma za tangu jadi pwani, au wao pia ni kama raia wanaodhulumiwa na hivyo kuishia kulalamika tu?
Baadhi ya masilahi yanayowakosesha wapwani usingizi ni unyakuzi wa ardhi ambao umeacha asilimia kubwa kuwa maskwota.
Wanasema watakuja tuchukua, watakuja tuondoa, na kule kwa kwenda hatuna tena. Sijui wajukuu wangu watakwenda wapi, wala mimi nitakwenda wapi.
Hata watoto hawana kwa kukaa, turudishiwe wenyewe. Mimi sijauza shamba.
Umaskini uliokithiri licha ya kujaliwa mali ghafi tele ikiwemo bahari.
Uongozi mbaya, uongozi wa dhulma.
Madai ya kutengwa au kubaguliwa na ukosefu wa ajira kwa vijana. Kuna ibuka swali, viongozi ambao wamekuwa wakichaguliwa kila baada ya miaka 5 wamefanya nini kusuluhisha masaibu hayo?
There was lack of commitment in addressing katika issues zile key ambao zinamhusisha hata mtu mwenyewe.
Viongozi wa kidini, wanaharakati na wadau wote husika wamesaidia vipi katika vita dhidi ya dhuluma za tangu jadi?
Kuna watu ambao kwamba wamemiliki eka elfu, laki, 200,000, eka 300,000, na ilhali kuna maskini hata ile sehemu ya mtu kumzika babake pia hakuna.
Je, yawezekana kuwa kuchipuka kwa kundi la MRC kunamaanisha wakazi wamepoteza imani na viongozi wao wa kisiasa, kidini, kijamii na hata wanaharakati wa kupigania haki?
We've never had governance structures that were pro people at the grassroots level, and therefore decision making was the challenge here.
Tutasuluhisha bila fujo, bila kuumia. Hakuna haja kuumia bila sababu.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi sasa wanaamini kuwa huenda baadhi ya masaibu yaliyowazonga wapwani kwa miaka mingi yatazikwa kaburini wakati serikali ya ugatuzi itakapoanza kutekelezwa baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Huu ukurasa mpya wa kwamba tuna uwezo wa kiserikali hapa mashinani wa kiwango fulani unaweza kutatua shida nyingi sana ya hali ya kuleta usawa katika nchi hii.
Wakati umefika wa kubadilisha nchi yetu, na mwanzo tutaanza na Mombasa.
Msimu wa uchaguzi ukiwa umefika na wanasiasa wakitumia shawishi mbalimbali kurai wapigaji kura, je, wapwani watatumia mambo yanayowazonga kuwa ramani ya kuelekeza katika debe au watazingatia sifa na ubabe wa wanasiasa? Uamuzi ni kwenye kura. John Juma, KTN, Mombasa.